Mungu akaruhusu Sulemani awe na maadui. Kwa nini? Kwa sababu ule ulinzi na ile nguvu ya Mungu iliyokuwa inalinda ufalme enzi za baba yake haipo tena, kwa sababu ile nguvu ilikuwa imeshikwa na moyo wa baba yake, moyo wa Daudi. Sasa moyo wa Sulemani aliyeachiwa umekamatwa, umegeuzwa. Wanawake wamefanya agano na moyo wake, ufalme umekuwa dhaifu, maadui wakainuka. Utakuwa na maadui kwa kadiri ya moyo wako ulivyo. Yaani moyo wako ulivyo ndivyo unavyokutengeneza maadui au kutengeneza marafiki. Hebu twende tuangalie Mathayo mstari wa 27. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye wapi? Si ndio? Moyo. Sulemani sasa inasema walikuwa yeye na wanawake 1000, lakini anasema hivi kama 1000 maana yake ndani ya moyo wa Sulemani kuna roho 1000 za ukengeufu zinazotamani kugeuza moyo wake. Lakini anasema hapa ukimtazama sio tu mwanamke, hata mwanaume. Mwanamke akamtazama mwanaume, haiwezi kuandika mara moja. Lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke au atazamaye mwanaume, basi kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kumbe kile unachoona na kile unachosikia kinatafuta nini? Moyo. Moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nyinyi vijana, kile ukimwona labda msichana unamtamani, kile unayepita mweusi unamtamani, mweupe unamtamani, rangi gani mfupi unasema ndo mwenyewe. Kiwa mrefu kidogo ndo mwenyewe. Kanyoa panga unasema hey. Unaishi kwenye dimbwi la ukengeufu wa moyo. Kwa sababu Ibilisi kabla hajashika maisha ya mwanadamu na kumpotosha, kumtoa kwenye kusudi la Mungu, lazima ashike kwanza nini? Moyo. Moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele sura ya 15 sasa. Mstari michache tu, nataka kumaliza sasa hivi. Nataka tufanye maombi. Nasikia Mungu ananiambia tufanye tohara ya moyo ili kusudi la Mungu likae ndani yetu. Ili kusudi la Mungu likae ndani yetu. Mathayo. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Sikiliza vizuri hapo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Ha? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupa chooni? Hamjui tu hiyo? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Sikiliza vizuri. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Umesikia? Sema kwenye moyo kuna mawazo mabaya, husuda, wivu, hila, kila kitu kibaya. Anasema hayo ndiyo huwa yanamtia mtu unajisi. Ukishatiwa unajisi kwenye moyo, Mungu anabatilisha lile kusudi lake. Kwa sababu chombo kinachoweza kubeba kusudi la Mungu likatimia kwenye maisha ya mtu ni moyo. Moyo kisha haribiwa, kusudi linaharibia. Kuna mawazo ambayo Mungu anakuwazia wewe. Kuna kusudi ambalo Mungu anakusudia juu ya maisha yako. Kabla hujaondoka duniani aweze kulitimiza kusudi lake juu yako. Lakini nataka nikwambie, kitakachokufanya kusudi litimie haraka na uliishi ni moyo wako. Kitakachochelewesha kusudi la Mungu pia ni nini?
Ni moyo wako. Inategemea moyo wako unauandaa vipi kwa ajili ya kukabiliana na kupokea kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Moyo wako utakuwa muamuzi wa kutimiza kusudi la Mungu. Moyo wako utakuwa muamuzi wa kubeba kusudi la Mungu. Moyo wako utakuwa muamuzi wa Mungu kukuamini au kutokukuamini. Kuna vitu unavitaka na kuna vitu unaomba, lakini huwezi kujibiwa kama moyo wako unazuia hivyo vitu usijibiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuomba kwa wale vijana au mabinti, unaweza kuomba upate mume mwema. Oh, Mungu nipe mume mwema, au Mungu nipe mke mwema. Kama wewe sio mwema, utapata mtu asiyekuwa mwema mwenzako, ili moto uwake. Moyo hauwezi kujibiwa na Mungu tofauti na moyo wako ulivyo. Kipimo cha majibu ya Mungu ili yaje kwako ni moyo wako. Sema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jibu la ulimi kutoka kwa Mungu. Vinakwenda sambamba. Tuangalie kitabu cha Matendo sura ya 5. Asante Yesu. Sikiliza Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza tusome mpaka ule wa 4, wa 3 mpaka wa 4, mistari miwili ile. Mistari miwili tu, wa 3 4. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Huyu mtu alikuwa wameuza kiwanja na walikuwa wamekubali kwamba tunauza tupeleke hii fedha kanisani. Hayo ilivyouzwa, kile kiwanja kilivyouzwa, wakaziangalia, 200,000. Peleke 200,000 yote. We, Mungu atusamehe. Peleka 50,000. Kwani wewe si inakuaga hivyo, ukisema fungu la 10 milioni unakwenda kupeleka 60,000. 40,000 unaiacha wapi? Sawa tu. Ni moyo. Wao walihangaika hivi. Hawakutoa sadaka kamili ambayo Mungu alishaiona hata kabla hawajapata hiyo fedha. Mungu alishajua mtapata fedha na mimi nawaletea pesa. Anazijua. Walivyokuja kwenye kutoa wakakata. Akapeleka kidogo. Haleluya Petro, mtumishi wa Mungu, tumeleta sadaka hii hapa. Wow. Ndo zenyewe hizo. Kabisa ndo zenyewe. Haleluya. Bwana ni mwema, tunaziona baraka za Bwana. Petro akasema ndo hizi. Kabisa ndo zenyewe. Petro akasema sikiliza. Kwa nini shetani ameishika kabisa moyo wako mpaka unaanza kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Hajashika pua wala mdomo wala mguu, ameshika nini? Moyo. Unajua kwa nini? Anakwenda Petro, moyo unasema lakini sio hizo, lakini sio hizo ambazo ulitakiwa upeleke. Lakini moyo unasema peleka tu, kwani nani katuona? Ndio sio hizo, lakini Roho wa Mungu anasema sio hizo, sio hizo Anania na mke wake, sio hizo. Twende Baba, lakini tunachofanya sio kizuri. Na wewe kama ndio hivyo tusiende pamoja. Wewe ngoja mimi nitangulie, maana nakuona wewe. Kafika pale, akaenda kutoa fedha. Petro anasema ndio hizi hizi. Ndio hizi hizi. Kabisa. Sema ndio hizi hizi. Sasa wewe Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo? Kwa nini umeruhusu shetani kashika moyo kwa vifedha tu, wakati kuna mibaraka za afya, kuna mibaraka za maisha, kuna mibaraka za kesho, na maisha yako yote endelevu yanamtegemea Mungu? Kwa nini hiki tu shetani umeshindwa na shetani kwa hiki kidogo cha leo? Akasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Sungezuia yote tu. Ilikuwaje hata sasa ukaweka neno hili moyoni mwako kumwambia uongo, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Mstari unaofuata nasema hivi, Anania aliposikia maneno hayo akaanguka chini, pu, akafa. Kwa nini amekufa? Moyo ulisimama, kwa sababu Ibilisi alishatangulia kwenye nini? Kwenye moyo. Mauti alishatangulia kwenye moyo.
Chochote unachosikia moyo wako unashindana nacho, moyo wako unakukemea, ukiache mara moja, kwa sababu kimebeba mauti ndani yake. Sikiliza kile ambacho Roho Mtakatifu anasema fanya, hata kama wakati mwingine unajua Mungu huwa anatupa mitihani. Wakati Ibrahimu anaambia peleke Isaka, haikuwa kitu rahisi. Haikuwa kitu rahisi, lakini kile kitendo kulikuwa na kusudi la Mungu nyuma yake. Kabla hujaitwa baba wa mataifa, hebu toa kwanza wa kwako, ili na mimi nikupe wa kwangu mataifa wawe watoto wako. Toa wa kwako. Kulikuwa na kusudi. Sasa Ibrahimu aliujua moyo wa Sara. Hakumwambia Sara. Katika kutimiza kusudi la Mungu kuna mambo mengine hupaswi kumwambia mtu mwingine kama hujaujua moyo wake ulivyo. Akaondoka mwenyewe kumpeleka mtoto, nataka kumchinja, ndipo akasikia, hey, acha. Sasa nimeshajua kama hukunizuilia huyu mtoto, basi ahadi zangu zitakuwa juu yako na wewe utakuwa rafiki yangu. Biblia inasema Ibrahimu akaitwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Sasa kama hukunizuilia mtoto wako, basi nimejua kweli wewe huwa mcha Bwana, na ahadi zangu sasa nitazitimiza. Anania, kwa sababu moyo wake uliwahiwa na mashetani, mapepo, aliferi mtihani. Matokeo alikufa. Sisi tunajua shetani akitaka kuharibu kusudi la Mungu, kwanza anatangulia kushika moyo. Akishika moyo, sio lazima ufe kama Anania. Kuna vitu vinakufa. Anatengeneza namna ya kuushika moyo wako ili ile kusudi la Mungu juu ya mambo fulani fulani life. Likisha kufa, shetani hajaua, bali moyo wako umefanya nini? Umeua, umeharibu lile kusudi. Umeshindwa kucontrol moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Wewe unaujua moyo wako. Unayajua mawazo yako. Unajua namna unavyopokea mambo. Unajua unavyosimamia maamuzi ya moyoni mwako yanapotokea mambo ambayo yanahitaji uyaamue moyoni mwako kwa siri bila mtu mwingine kujua. Hayo yatakuwa ndiyo hatima yako, kuferi au kufanikiwa. So kusudi la Mungu huwekezwa kwenye moyo wa mtu. Na nataka nikwambie hivi, mshindani mkubwa, vita kubwa ulio nayo ni kati yako wewe na moyo wako. Kukuzuia usipenye kutoka hatua kwenda hatua nyingine, shetani wanatumia moyo. Kuna mahali watu wamekwama, si kwa sababu pepo wameukwamisha, ni kwa sababu pepo walichofanya walishughulika na moyo. Na wakati mwingine pia unaweza kukuta hakuna pepo, bali moyo wako ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kutimiza kusudi la Mungu, fanya tohara ya moyo. Unataka Mungu alikuze jina lako, fanya tohara ya moyo. Sikiliza, Biblia inasema katika Wafalme, Samueli ya kwanza sura ya 10, wakati Sauli anatawazwa kuwa mfalme, Biblia inasema Samueli alimwambia usifanye chochote kwanza mpaka utakapogeuzwa moyo na kuwa mwingine. Sio kila moyo unaweza ukabeba jambo fulani la Mungu. Hapana. Kuna mioyo mingine imekataliwa kukabidhiwa mambo fulani ya Mungu ili wayafanye hao wanadamu hapa duniani. Kuna mioyo mingine imekataliwa. Haina maana hautakuwa mtu wa Mungu. Haina maana kwamba hutaenda mbinguni. Hapana. Utakwenda mbinguni kwa sababu unanena kwa lugha, umeokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana. Lakini kwenye kusudi wakati mwingine unaweza kutaka kufanya jambo fulani, unashangaa unakwama. Kwa nini? Unajua Mungu anasema moyo wako haustahili kubebeshwa hili jukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza. Sasa hivi unaona tuko wengi namna hii. Sio tuko wengi. Sikiliza nikwambie siri. Yaani wewe kuwa hapa kanisani na wengine wataendelea kuja ni kipimo cha moyo wangu ulivyo. Moyo wangu ungeweza kubeba watu 20, tungekuwa 20 tu siku zote hapa. Wakiongezeka 30 tayari kuna tatizo. So moyo wangu ninayebeba maono hauna uwezo wa kubeba watu 50. Kama una uwezo, moyo wako hauna uwezo wa kuaminiwa kutembea na shilingi milioni 100, utaishia milioni 3, 4, 5. Kitaka kufika 10 unaanza kuharibika, inarudi nabaki milioni 8, baadaye inarudi nabaki milioni 2, mwisho unarudi nabaki na shilingi 200,000. Unaanza upya ili moyo wako uwe salama na Mungu wako ukisubiri kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kustawi kwenye maisha ya kiroho na ya kimwili zaidi ya ustawi wa moyo wako. Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie kitu. Moyo wa mwanadamu unaweza ukawa chombo cha ibilisi. Moyo wa mwanadamu unaweza kuwa chombo cha Mungu. Lakini aliye katikati, huyu mwanadamu ndio mwenye uamuzi kwamba anataka moyo wake utumike upande gani. Sikiliza nikwambie, kuna kitu cha ajabu sana katika moyo wa mwanadamu. Kamuulize Petro. Petro anatoka kumwambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Ghafla anasema huwezi kwenda kuuawa na sisi tuko hapa tutakupigania. Yesu anamwambia rudi nyuma yangu shetani. Usipokuwa makini, moyo wako unaweza kuwa chumba cha wapangaji. Anahama Mwarabu, anaingia Msingida. Anatoka Msingida, anaingia Makonde. Jioni alikuwa amepanga Mgunya, usiku anakuja Mdengereko. Sijui umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, kwa nini unajua? Biblia inasema linda moyo wako. Sasa unajua ukifanya uzembe kwenye kulinda anaingia mwingine. Alafu ukikumbuka unamfukuza anaingia mwingine, anakaa. Ukijisahau kidogo usipolinda, kwa sababu unalindwa na falme mbili, zote zinataka kuingiza vitu vyake kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa hapa tunahubiri, mchungaji naye mbona anasema yale mambo? Kwa nini anasema yale mambo? Unajua hapo kaingia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua anaanza kugusagusa tu mambo mengi. Kwa nini asihubiri tu kusudi? Maana gusagusa vitu vingi sana. Unajua hapo sasa ameguswa mtu mahali hapo, hataki. Ni moyo. Hapo nani kaingia? Mungu kaingiza, alafu na mwingine naye afanye nini? Kaingiza. Unakuwa 2 in 1. Falme mbili zote zinacheza na moyo mmoja. Funga vitabu vyako tufanye tohara ya moyo. Hallelujah. Moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana na Yesu. Moyo wangu, kuwaza kwangu, kuwaza kwangu, nataka nifanane na Yesu.
Nataka nifanane na Yesu kuwaza
Kuwaza. Hebu fikiri kama mawazo yako ndiyo mawazo ya Yesu Kristo. Hebu tafakari mawazo yako ya kila siku Ukikumbuka jana na ulivyoamka leo, kama moyo wako ulivyokuwa jana ndivyo ulivyo leo. Huku ukikumbuka kwamba ili uweze kutimiza kusudi la Mungu, Mungu anauangalia moyo wako ili aweze kukupeleka kwenye viwango anavyotaka kukutoa kiwango fulani kwenda kiwango kingine kwenye huduma yako. Nataka niseme hivi, huduma yako imebebwa na moyo wako. Unataka mbaraka kwa Mungu ili utoke baraka kwenda baraka zingine. Hauwezi kuvuka kuingia baraka zingine ikiwa kiwango cha moyo wako hakiruhusu kutoka utukufu kwenda huo utukufu unaotaka. Moyo, moyo, moyo. Wakati mwingine tumekuwa tunakemea mapepo, tunakemea mashetani kwa sababu yenyewe yana mkosi. Wakati mwingine wala sio mashetani, ni moyo wetu unatushusha na kutupandisha. Kwa nini huna changamko wakati hakuna sababu? Wakati mwingine shetani anaweza kutumia watu kukuchokoza ili kukutoa kwenye kusudi, sababu wanatafuta moyo wako. Mimi siku moja Mungu akasema na mimi, akaniambia hivi, usishindane na mtu iwapo hakudhuru kwa lolote. Yaani kama mtu anakufanyia vitu vyovyote, lakini usiku ukifika haumkuti kakatiza kitanda chako, unashindwa kulala, mmeachana mitaani kule mchana, anasema usishindane naye kwa sababu hakudhuru kwa lolote. Kama hakuchapi fimbo, anakusema tu, huyo hakudhuru kwa lolote. Usiruhusu moyo wako kuwa mateka kwa sababu ya chokochoko yoyote. Sikiliza nikwambie, tafuta kujua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Utachukiwa, utakataliwa, utasemwa vibaya, utatengwa, utadharauliwa. Sikiliza nikwambie, utateseka, utanyimwa msaada. Simama kwenye kusudi la Mungu. Msaada wa kweli ni ule unaotoka kwa Mungu. Sikiliza nikwambie, mtu mmoja akasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu ni katika Bwana. Unaweza ukakosa msaada kwa sababu umebeba kusudi la Mungu. Mungu atakuwa msaada wako. Simama kwenye kusudi la Mungu, usiruhusu msaada uondoe amani kwenye moyo wako, uchefue moyo wako. Haina maana kwamba unapotembea kwenye kusudi hautapata shida. Kamuulize Yusufu, kamuulize Daniel. Walitupwa kwenye tundu la simba. Kusudi la Mungu lilishuka pamoja nao kwenye tundu la simba, likaibuka nao wakiwa hai, wakiwa na afya njema. Waliingia kwenye moto, moto haukuwateketeza kwa sababu moto hauwezi kuteketeza kusudi, hauwezi. Glory to God. Come on. Sogeza hapa mbele. Kuna kusudi la Mungu. Mapepo sikia. Huyo binti kuna kusudi la Mungu. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Sikiliza. Kuna binti huyu ameshikwa moyo wake. Mungu ananiambia kuna moyo umeshikwa. Achia moyo wake. Toka. Mwache hapo. Na ufungua moyo wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Chomoka. Napitia mdomoni. Achia moyo wake haraka. Na piga mshale wa moto kwenye mioyo yenu. Toka. Na ifunga miguu yake kwa jina la Yesu. Huwezi kumkimbiza kokote. Toka. Asante Yesu. Moyo, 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 moyo. Nyosha mikono yako juu namna hii. Moyo. Moyo. Kuna watu wamebeba kusudi la Mungu kubwa, Naona kuna watu wamebeba kusudi la Mungu kubwa, lakini Ibilisi amekuwa anachafua mioyo yao. Rakaseke winda robo seke, wamebeba vitu vingine kwenye mioyo yao badala ya kulibeba kusudi la Mungu. Sikia, leo ndio siku ya kufunguliwa kwa moyo wako. Saidia hao wanaoanguka, saidia hao wanaoanguka, watavunja viti. Saidia mapema. Ukiona nataka kuanguka unamuwahi. Kuna nguvu ya Mungu isiyo kawaida mahali hapa, kwa sababu unajua kwa nini? Kuna kusudi la Mungu katikati yetu. Kuna kusudi la Mungu juu ya watu hawa. Kuna kusudi la Mungu juu yako wewe. Moyo wako ulishikwa. Leo ni siku ya kuachiliwa, siku ya kuwekwa huru moyo wako. Moyo, moyo, moyo. Mungu amenituma niseme na moyo wako, maana amechunguza moyo, amechunguza moyo, amechunguza moyo, ameuona moyo wako, amechunguza moyo wako ulivyokuwa mateka na adui kauteka. Mizimu na majini walitangulia kushikilia moyo wako, leo wanaachia leo. Wengine walitakiwa wasome shule, mashetani yakashika mioyo yao, yakashika na akili zao ili kuzuia kusudi la Mungu. Moyo wako ni chombo cha Mungu. Mungu anakwenda kukuweka huru. Jesus. Jesus. Rakasheke shekos. Mungu anakwenda kuupasua moyo wa jiwe. Kuna watu ambao mawe yamewekwa kwenye mioyo yao. Vilivyo vya Mungu vikitaka kuingia vinakuta moyo wake ni wa jiwe, vinashindwa kupokea, moyo unashindwa kupokea. Leo linapasuka, leo linavunjika vipande vipande kwa jina la Yesu wa Nazareti. Neno la Mungu likija linadunda tu, moyo hautaki. Yes, Lord. Jesus. Wimbo wowote tu. Yes. Hebu fungua moyo wako mpendwa. Hebu jiachie leo, uachie moyo wako Mungu auhudumie. Hebu fungua moyo wako Mungu auhudumie. Leo Mungu anakwenda kuuhudumia moyo wako. Fungua moyo wako, maana kuna kusudi la Mungu kwa ajili yako, na Bwana anataka ulitimize. Bwana anataka ulitimize. Fungua moyo wako, achia moyo wako, achia jina la Yesu. Kimbia.
Moyo wangu,
Saidia.
moyo wangu, moyo wangu,
Hey.
nifanane nawe Bwana. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, ninataka nifanane nawe Bwana, moyo wangu, moyo wangu, Yesu.
Nyosha mikono yako juu, praise and worship, teremkeni. Kuna muujiza kwa ajili yenu. Nyosha mikono yako juu namna hii. Come on, sikiliza.
Kuna watu ambao mioyo yao mashetani waliona mioyo yao itabeba jukumu kubwa, mioyo yao inabeba mafanikio yao makubwa, kwa sababu Mungu amewachagua. Wakafungwa tu mioyo yao kwa uchawi. Kuna uchawi wengine umefungwa kwenye mioyo yao. Leo ni siku ya kufunguliwa kwa moyo wako. Ndio. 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 Kuna uchawi umefunga moyo wako. Leo unakatwa, leo unafunguliwa, leo moyo wako unafunguliwa. Hakuna uchawi wala uganga kwa neno la Mungu ambaye amelishusha leo. Ndio. Nguvu za giza mliyefunga moyo wa huyu mtu, sikia, hakuna uchawi wala uganga, na ufungua moyo wake leo kwa damu ya Yesu. Mlifanya agano na moyo wake, leo tunalivunja kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio, ndio, ndio. Funguka, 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 funguka. Kama hata yule anakimbia, saidia vijana wa kike na wa kiume, ingieni kazini, msiachie tu. Come on. Come on. Kama unaona unalemewa, njoo huku mbele, kimbia mara moja. Leo ni siku ya kufunguliwa moyo wako ili uingie kwenye kusudi la Mungu, ili mpango wa Mungu juu ya kusudi lake uweze kuendelea juu ya maisha yako. Miaka imekwenda, umechelewa. Ndio. Nyosha mikono yako juu, tuombe pamoja. Asante. Ndio. Ndio. Sema, ee Yesu, na ijulikane mchana wa leo, moyo wangu ni mali yako, ninakupa wewe na uweka wakfu kwako. Hata kama kuna agano la majini, la mzimu, ya kichawi, nalivunja ile agano kati ya moyo wangu na roho wachafu kwa damu ya Yesu. Tayari, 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 tayari. Bwana anataka kufanya agano na moyo wako. Ndio, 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 ndio. Yes, ndio. Come on. Ndio, ndio. Haya, achia, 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 achia kwa jina la Yesu wa Nazareth. Mweke hapo chini katika jina la Yesu. Sema, ee moyo wangu, wewe ni mali ya Bwana, wewe ni mali ya Bwana, wewe ni mali ya Bwana Yesu. Kwa damu ya Yesu ninakutenga na kila agano la miungu waliofanya agano na wewe toka tumboni kwa mama yangu. Ewe moyo, toka kwenye agano na hao miungu, hawana haki juu yako kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu alafu tulia. Ndio, ndio, ndio. Ndio maana wamekuwa na kubebesha magonjwa kwa urahisi, kwa sababu walifanya agano na moyo wako. Agano limevunjika, magonjwa yanaondoka, hizo hali zinaondoka, mashetani wanaachia. Achia, achia, achia. Ninawasha moto mkali, hautazimika. Achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namtoa kwenye hicho kifungo, moyo wake na uchungu uliokuwa kwenye moyo wake na uondoa, na achilia damu Yesu na moto. Amani ya Mungu itawale moyo wake, furaha ya Roho Mtakatifu iingie kwenye moyo wako. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. We mganizi, njoo hapa. Sogea hapa, mama mganizi, njoo hapa. Kimbia mara moja. Moyo wako unafunguliwa kabisa. Msogeze huyo, mshike mkono. Yes, huyo huyo. Mlete hapa. Mungu ananiambia kuna mtu alijiunganisha na moyo wako na ameshikilia moyo wako na kutenga naye kwa jina la Yesu. Na ukata huo uhusiano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na uharibu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kuna mtu alikuwa anaishi kwenye moyo wako. Leo fungua moyo wako, aondoke kwenye moyo wako, aondoke ndani yako, akuache peke yako. Achia, achia, kimbia, chomoka. Ndio. Unaweza kukaa kama umechoka kusimama, unaweza kukaa. Riko shaka sekesh. Ndio. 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 Kama unajisikia vibaya usikae. Bora usogee huko tuombe pamoja. Moyo wako lazima uwekwe huru leo. Jesus. Uchungu, mzigo mliompa, mlioweka kwenye moyo wake, uchungu, nafsi yake inafunguliwa. Toka, achia, achia moyo wake, achia furaha ya moyo wake. Toka na maumivu yenu, toa haraka. Achia, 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 achia. Napitia mdomoni, unaondoka, mnaondoka, mnaondoka, mnaondoka kwa jina la Yesu. Achia. Wewe uliyekaa kwenye moyo wake, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia. Ndio. Ukisikia uko vizuri, nenda kwenye kiti chako. Asante Yesu. Wewe usiondoke, hebu rudi hapo. Mrudishe huyo. Njoo hapa. Mlete huku. Nyosha mikono yako juu, nitazame mimi. Na uona moyo wako bado hujapata uhuru wa kweli. Huo mzigo uache hapa. Uache hapa huo mzigo. Chomoka. Kwenda, funga kinywa, ondoka. Bwana Yesu akufungua hicho kifungo, usifungwe tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Ndio. Funga kinywa, ondoka. Funga kinywa, ondoka. Jina la Yesu. Funga kinywa, achia moyo wake haraka. Msogeze hapa. Mlete huko. Haya, fanyeni haraka, muondoke haraka. Achia moyo wake. Agano limevunjika, toka. Napitia hapo mdomoni, fanya haraka, ondoka. Imekwisha. Jina la Yesu Kristo. Funga haraka safari, fanya haraka. Nyinyi ni mapepo, sio matapishi. Ondoka haraka. Jina la Yesu. Haya, ageni haraka muondoke. Aga, achia moyo wake haraka. Ndio. Mikono juu muondoke. Haya, rukeni haraka. Miungu. Miaka mingapi mmekaa kwenye moyo wake? Mlimpata wapi? Leo ndio mwisho. Si mnajua? Si mnajua leo ndio mwisho? Haya, aga muondoke haraka. Haya, aga haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea amani. Achieni moyo wake kabisa. Ndio. Haya, takataka zimeisha, ondokeni. Sogea hapa kwangu. Hebu sogea hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, achilia nguvu ya tohara kwenye moyo wake. Kile kisu cha gumegume, jiwe la gumegume, fanye tohara kwenye moyo wake kwa jina la Yesu. Pokea furaha. Moyo wa upole ukujirie na ukupate kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Imeisha. Dada, sogea hapa. Msogeze hapa. Sogea hapa. Nyosha mikono yako juu. Najua moyo wako uliushika. Leo naachia leo. Haya, achieni haraka muondoke. Fanya haraka. Napitia hapo mdomoni, fanya haraka. Ndio?
Ondoa mzigo kwenye moyo wake. Jina la Yesu. Hata kuwa mtumwa wenu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio. Achia akili zake, funga kinywa muondoke. Na wote waliokuwa wanatumia akili zake na wanyang'anya hizo akili zinamrudia mwenyewe, na wanyang'anya kokote kule walikokuwa wanazitumia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea akili zako zikurudie. Chomoka muondoke. Imekwisha. Tena na wewe fanya haraka, wengine muondoke, fanya haraka. Pokea muujiza wako, maadui wanaondoka. Adui, chia masikio yake, chia usikivu wake, toka na huko kichwani kwake. Sasa fanya haraka, usishike masikio, mimi nakuombea. Acha masikio, achia masikio yako, achia masikio haya, achieni haraka, mnaondoka. Kimbia haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hasira hukaa kifuani kwa wapumbavu. Nasikia niombe na wale ambao wana hasira zisizokuwa za kawaida, hasira za ovyo ovyo. Hebu weka mkono wako kifuani ukiwa umekaa hapo hapo. Wewe ni adui, ulikaa kwenye kifua cha huyo mtu, na kuamuru kwa jina la Yesu, mwachie sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Ulijiita ni wa ukoo, wewe ni pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka, achia. Na ufungua moyo wake, hautaufunga tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea amani, pokea furaha, pokea ushindi juu ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya uwema wako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Wewe ambaye ulianza na sisi toka siku ya kwanza, unasema nasi juu ya kusudi. Tumeona nguvu zako juu ya kusudi lako. Ni kweli unaitaka mioyo yetu. Mashetani kama wapangaji walikaa wakakalia kusudi lako ndani ya mioyo yetu. Baba, umetangaza uhuru juu ya mioyo yetu. Matendo yako makuu sasa yakadhihirike juu ya maisha yetu. Bariki kila uliyemkusudia, ukatende kazi pamoja naye, ukajifunue wewe uliyekuwa umejificha mbali na yeye, au uone wema wako Bwana, na akafanyike baraka katika jamii ambayo maisha yake yataigusa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watunze watu wako, wahifadhi kwa sababu ya kulilinda kusudi lako. Asiwepo wa kuzuia, asiwepo wa kuchelewesha, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.